Kuwashika mkono watoto mayatima, kuwashika mkono watoto wenye mazingira maalum, tunakwenda kutengeneza ihsani ya kimalezi. Mlilolifanya leo wenzetu wa chuo cha mafunzo ni jambo moja muhimu sana ambalo linakwenda kutengeneza alama, hasa hasa kwa hawa vijana wetu wadogo ambao leo ndo wamekuja hapa kuungana nasi kutoka kwao Mazizini wanakolelewa, wamekuja kwetu sisi. Wanakwenda kutengeneza kitu kinaitwa egocentric. Wanaenda kuitia kwenye akili yao kwamba kuna siku tulishiriki na wazee wetu kula chakula cha pamoja chuo cha mafunzo pale. Hawasahau. Kwetu sisi wengine ni mambo ya kawaida, lakini kwa wale tumeenda kuwatengenezea kitu kwenye akili yao, vitu ambavyo vinatuheshimisha na wao wataendelea kutuheshimu, lakini dua zao sasa ndio zitafanya mambo yetu yawe yananyoka. Naomba tunitoe wito kwa mashirika mengine yote, kwa taasisi zote na jumuiya mbalimbali, waige mfano huu wa chuo cha mafunzo na KVZ wa kuhudumia na kuwashika mkono na kupeleka huduma kwa watoto wetu yatima na wenye mazingira maalum popote walipo. Si lazima nao waende pale kwenye nyumba ya kulelea watoto Mazizini, sehemu yoyote walipo, hata mitaani, basi waende wawashike mkono.
Tumefanya shughuli hii kwa lengo dogo sana la kuonesha moyo wetu kwa watoto mayatima. Si kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kula na kunywa, lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kuonesha upendo, umoja na mshikamano wetu kwa ndugu zetu hawa, watoto wetu hawa ambao wanalelewa katika nyumba ya watoto yatima.